Hii kaimu kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Zanzibar ameshiriki katika hatua ya mwisho ya mafunzo ya siku 3 kwa wafanyakazi wa muda wa ZRA. Katika ushiriki wake alipata fursa ya kueleza malengo na matarajio ya mamlaka ya mapato Zanzibar katika kupitia mafunzo hayo.
Lengo la mafunzo haya ilikuwa moja, kuwaelekeza na kuwafunza namna ya sheria za mamlaka ya mapato Zanzibar, lakini taratibu zote zinazohusika katika ukusanyaji wa kodi. Wamefunzwa namna ya kutenda kazi kwa weledi, uaminifu, lakini vile vile wamefunzwa namna ya kuwahudumia wateja kwa jumla. Ni matarajio yetu kwamba wafanyakazi hawa wa muda wataisaidia serikali katika kukusanya mapato kwa ufanisi zaidi, lakini na wao wenyewe wameahidi kufanya hivyo, kwamba watafanya kila linalowezekana kuona wanashirikiana na wafanyakazi wa kudumu ili kuweza kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa kwa kiwango cha juu ili kuiwezesha serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kutekeleza majukumu.
Sambamba na hayo, mmoja kati ya mfanyakazi wa muda wa mamlaka ya mapato Zanzibar naye alipata fursa ya kueleza na kutoa shukrani kupitia mafunzo hayo.
Mafunzo yale yaligusia karibia vitengo vyote ambavyo vinahusika hapa ZRA, vitengo vya sheria, kitengo cha customer care, kitengo cha uhifadhi wa nyaraka, kitengo na vitengo vingine tofauti tofauti. Na mafunzo haya yameweza kutujenga sisi na kutupa confidence kwamba tunaweza kuingia katika kazi sasa hivi tukiwa tupo tayari kama maafisa wa ZRA na kuweza kujua kwamba tunatakiwa tufanye nini kufikia malengo, na tunaahidi kwamba tutafikia malengo hayo kupitia haya mafunzo na pia mafunzo mengine ambayo tutayapata huko kazini.
Nikiripoti kutoka mamlaka ya mapato Zanzibar, Abdul Shakur Ramadhan Simai, ZRA Online TV.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.